Basi katika safari hii ya Israi wal Miraj, Mtume alifika sehemu, faraa aqwaman baina aidihim lahmu tayyib wa lahmu alkhabith, aliwakuta watu baina yao wana nyama nzuri inayonukia na nyama mbovu iliyooza inatoa wadudu. Lakini maajabu ya watu hawa, walikuwa hawali nyama inayonukia, walikuwa wanakula nyama iliyooza na kutoa uvundo. Mtume akamwambia Jibril, ya Jibril, man haulai? Jibril, hawa ni watu aina gani? Jibril akamwambia, haulai min ummatika ya Muhammad, hawa ni watu katika umma wako, ni watu ambao huiacha halali wakaiendea haramu. Mfano, mtu ana mke wake ndani ya nyumba, anamuacha mkewe, pengine usiku anapigwa na baridi, kumbe kalala nyumba jirani, kalala kwa kimada. Lakini pia wanawake hivyo hivyo, mtu ana mume wake, anaaga mume wangu na kwenda kumtembelea shangazi, na kwenda kumuona mjomba, na kwenda kuwaona wazazi, lakini kumbe anakwenda kwenye mageto ya vijana. Basi haya Mtume aliyaona katika safari ya Isra wal Miraj, na haya yameenea katika ulimwengu wetu wa sasa, kiasi ambacho imefika sehemu watu wanasema hakuna mke wa mtu wala hakuna mume wa mtu zama hizi. Nuibu zamanana wal aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana. Tunazitia ila na kasoro siku. Utamsikia mtu anakwambia siku hizi siku ndo zile zile, bali sisi watu ndio tuliobadilika. Siku hazijabadilika, ulimwengu haujabadilika, ulimwengu ndo ule ule alioumba Mwenyezi Mungu, na siku ndo zile zile, lakini sisi binadamu ndiyo wenye kasoro, sisi ndiyo tuliobadilika. Nuibu zamanana, tunazitia aibu na kuzitia ila na kasoro siku.